Kama watu wote wataacha kupambania malengo na ndoto zao, basi mimi sitaacha kamwe. Nitaendelea kuzipambania ndoto zangu, nitaendelea kuyapambania malengo yangu. Nitaendelea kuyapambania asubuhi, mchana na jioni, bila ya kurudi nyuma wala kukwamishwa au kuyumbishwa na kitu chochote. Kila siku inayokuja mbele yangu itakuwa ni siku ya mimi kuendelea kupambania malengo yangu makubwa na ndoto zangu kubwa, kwa sababu ninajua wazi kwamba vikwazo ninavyokutana navyo sasa hivi, vitu vyote ninavyokutana navyo sasa hivi kunizuia katika safari yangu ya kuyaendea malengo yangu na ndoto zangu kubwa ni vya muda mfupi, vitapita. Miaka 10, miaka 20, miaka 30 kutoka sasa vitakuwa ni vidogo sana kama sisimizi, kiasi kwamba hata nikivitoa kama sababu ya kwa nini sikuweza kufanyia kazi malengo na ndoto zangu, watu watakaokuwa wamenizunguka watanishangaa sana. Wataona ni hali gani na ni kwa namna gani nilikuwa mzembe sana kwa kushindwa kutatua vikwazo na changamoto ndogo zilizokuwa zimenikumba kwa ajili tu ya kufanyia kazi ndoto na malengo yangu makubwa. Wataona kwamba nilikuwa na ndoto lakini sikuwa na ile kiu, sikuwa na ile ari ya kufanyia kazi hayo malengo na ndoto kubwa bila ya kurudi nyuma. Ndio maana nimeazimia kitu kimoja kwamba ndoto na malengo yangu makubwa nilionayo lazima niendelee kuyafanyia kazi bila kujali napitia katika hali gani. Huu wito ningependa niutoe pia kwa upande wako, kwa lolote lile unalopitia sasa hivi. Usikubali kamwe liwe sehemu ya kukwamisha wewe kurudi nyuma. Badala yake litumie kama kigezo cha wewe kuendelea kusonga mbele. Naam, litumie kama kigezo cha kufikiria zaidi ya hapo, kwa sababu muda ule unapofikiria kwamba umefikia ukomo, ukweli ni kwamba unakuwa bado hujafikia ukomo. Unakuwa bado unaweza kufanya zaidi ya hapo. Naam, unaweza kufanya zaidi ya hapo. Wakati unafikiria kwamba umechoka kabisa, tafiti mbalimbali zimeonyesha kwamba muda ule unaposema umechoka, unakuwa umetumia sio zaidi ya 40% ya uwezo wako. Hii ndio kusema kwamba kama utaweza kujisukuma zaidi ya hapo, unaweza kufanya makubwa zaidi. Bado unakuwa na 60% ya uwezo wako ambao hujautumia. Utajisikiaje kama utaweza kutumia na huu uwezo? Habari njema ni kwamba ruhusa ya kufanya hivyo unayo, na hiyo ruhusa haitoki kwa mtu mwingine yeyote, bali wewe mwenyewe. Jipe hii ruhusa siku ya leo, anza kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Kitu chochote ambacho umekuwa ukitamani kwa siku nyingi kukifanyia kazi, huu sasa ndio muda mwafaka wa wewe kuanza kukifanyia kazi. Usikubali mtu yeyote akukwamishe, usikubali jambo lolote liweze kukurudisha nyuma. Usikubali kuishia njiani. Ni kweli inawezekana baadhi ya rasilimali unazozihitaji sasa hivi hauna kwa ajili ya kufanikisha ndoto zako hizo kubwa. Lakini habari njema ni kwamba hilo bado halipaswi kuwa kigezo cha wewe kutokufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Badala yake litumie kama fursa. Angalia katika mazingira yako. Kuna nini hicho ambacho kimekuzunguka unachoweza kuanza nacho? Kuna nani ambaye yupo katika mazingira yako ambaye anaweza kusaidia jambo fulani la kuanzia? Anza na hicho hicho ulicho nacho sasa hivi. Fanya unachoweza kufanya sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Watu wengi wanafikiri kuanza na yasiyowezekana badala ya kufikiri kuanza na kile walichonacho sasa hivi.
Unataka kulima shamba kubwa, kuwa mkulima mkubwa kuwahi kutokea, anza na kile ulichonacho. Fanya kinachowezekana sasa hivi, ili mwisho wa siku uje kufanya yasiyowezekana. Unataka kuandika, anza na kile ulichonacho. Fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Kuna mtu leo hii anatamani sana kwamba angekuwa anafanya mazoezi kwenye gym za kimataifa, kwenye gym zenye ubora wa hali ya juu sana. Mtu huyu bado hajaanza kuchukua hatua yoyote kwenye hili jambo. Anasubiri tu ile siku atakapoanza kufanyia mazoezi kwenye hizo gym kubwa ndio aende mazoezi. Anza na kile ulichonacho. Fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Kuna mtu leo hii anatamani kuigiza na kuwa mwigizaji bora kabisa, mwigizaji mkubwa na mwigizaji mwenye jina kubwa, lakini anasubiri aitwe kwenye uigizaji mkubwa na superstar mkubwa ndio aanze kufanya kazi yake ya uigizaji. Anza na kile ulichonacho. Fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Kuna mtu leo hii anatamani kufundisha, lakini anasubiri awe na kila kitu kinachohitajika ili aweze kufanya hivyo. Anza na kile ulichonacho. Fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Ukweli ni kwamba unapoonyesha wazi kwamba vile vitu vidogo ulivyo navyo leo hii unaweza kuvitumia kwa manufaa, ndivyo unavyobarikiwa na vikubwa zaidi. Kama hivyo vitu vidogo ulivyo navyo huwezi kuvitumia vizuri, huwezi pia kupewa vikubwa zaidi ya hapo, kwa sababu pia vidogo huviwezi. Kuna usemi unasema kwamba unapopewa mzigo, jua wazi kwamba una mabega ya kuubeba huo mzigo. Hakuna mtu mwenye mzigo unaozidi mabega yake. Na ukweli ni kwamba unapokuwa na ndoto, unapokuwa na malengo, ni wazi kwamba pia unayo mabega ya kubeba hizo ndoto na hayo malengo. Una kitu cha kuanza nacho. Anza na kile ulicho nacho. Fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Pale unapokaa ukisubiri siku moja ili uje ufanye hayo yasiyowezekana bila kuanza na kile ulichonacho, jua kwamba hata ukifika ule wakati wa kufanya yale yasiyowezekana, hutaweza kuyafanya kwa sababu bado utaendelea kusubiri ili uweze kupata rasilimali zaidi za kusaidia kuanza. Ndiyo maana watu wengi sana wamekuwa wakitamani kuanzisha biashara mwaka hadi mwaka. Ndiyo maana watu wengi wamekuwa wakitamani kufanya vitu vikubwa mwaka hadi mwaka, lakini hawa watu wamekuwa hawavifanyii kazi. Kitu kikubwa ambacho kinawakwamisha hawa watu sio kingine, bali ni kwa sababu kila mara wanasubiri, wanaendelea kusubiri. Hata pale ambapo mazingira yanakuwa bora, yanakuwa mazuri, bado wao wanaendelea kusubiri kwa sababu ule ubora wanakuwa bado hawajauona. Wanaendelea kusubiri. Hapo ulipo wewe siku ya leo, kuna watu wanatamani kuweza kuwa hapo ulipo, ila bado hawajapata nafasi. Wanakutamani sana. Wanatamani hizo rasilimali ambazo wewe unaziona ni chache, lakini kwao wanaziona ni kubwa. Wanatamani hivyo vitu ulivyo navyo, japo naona kwamba huwezi kuanza kufanyia kazi malengo na ndoto zako kwa kutumia hivyo vitu, ila kwao wanaviona ni lulu, kwao hivyo vitu ni dhahabu. Wanatamani wangekuwa na hivyo vitu vichache kama ulivyo navyo, kama unavyoviona sasa hivi, lakini wakiwa navyo wanaweza kuanza na wanaweza kufanya makubwa. Anza na kile ulichonacho, fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Kuna mtu anasubiri awe na mtaji wa milioni 100 ili aje kuanza biashara. Kuna mtu anasubiri awe na mtaji mkubwa mno ili aweze kuanza biashara yake, lakini anasahau kwamba biashara ni zaidi ya mtaji. Unaweza ukawa na mtaji mkubwa lakini bado ukashindwa kuendesha biashara yako kwa sababu biashara ni zaidi ya mtaji. Na ninapozungumzia mtaji, hasa katika mantiki ya mazungumzo ya sasa hivi, ninamaanisha mtaji fedha. Japo kuna mitaji mingine pia ambayo unaweza ukahitaji katika biashara, lakini kwa mantiki ya leo nazungumzia mtaji fedha. Kwa hiyo biashara ni zaidi ya huo mtaji fedha. Ndiyo maana leo hii tunawajua watu wengi ambao wameweza kuanzisha biashara zao na hizo biashara hazijaweza kutoboa kwa sababu biashara ni zaidi ya mtaji fedha. Unaweza ukawa na mtaji mkubwa ukaanzisha biashara katika namna ya huo ukubwa unaoufikiria, lakini bado usitoboe. Kuna akili ya biashara pia. Na ndiyo maana nakwambia anza na kile ulichonacho, fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Kuna watu wameanzisha biashara kwa mitaji hiyo mikubwa na baadaye hizo biashara zimekufa, na hao watu leo hii hawatamani kuingia tena kwenye biashara. Unaweza ukawa unajiuliza hili jambo linatokana na nini? Kitu kikubwa hapa ninachoweza kukuambia ni kwamba unapoanzia sehemu ya juu ukaanguka na kurudi chini, anguko lake sio la kitoto. Ukianguka unaanguka haswa. Sasa ili uweze kutoka tena hapo na kusonga tena mbele, inahitajika nguvu kubwa na nguvu ya ziada. Na kama hutakuwa tayari kuchukua hatua, kuweza tena kutoka pale, kuinuka na kusonga mbele, ni wazi kwamba utashindwa kusonga mbele na utashindwa kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Hili ndilo jambo ambalo limewakwamisha wengi ambao hasa walisubiri kuanzia juu badala ya kuwa tayari kuanzia chini. Na ndiyo maana nakusisitiza kwamba anza na kile ulichonacho, kwa sababu hata ukifanyia kazi hicho ulichonacho, ukaenda ukafikia hatua ambapo ukakutana na vikwazo au ukakutana na changamoto, ukakwama na pengine hata kuanguka chini, bado utaweza kuinuka na kuendelea mbele zaidi, kwa sababu maumivu yake yatakuwa sio makubwa sana kama yule mtu aliyesubiri kuanza na kikubwa mno. Ukianza na mtaji wa 100,000, ukaenda ukaenda ukafikia hatua ukaanguka na kurudi chini, bado unaweza ukajitafuta na kuendelea mbele zaidi. Na hata baadaye ukianguka bado utaendelea mbele zaidi, lakini ukiwa unajua umeshapata masomo makubwa Ambayo kadri utakavyokuwa unazidi kwenda utakuwa unazidi kuboresha na hutarudia makosa yale yale. Aidha, kwa upande mwingine, ukianzia juu, tuchukulie mfano umeanza na mtaji wako wa milioni 100, umeanza biashara yako, umeifanya na umefikia hatua umeanguka chini, anguko lake sio dogo. Ukianza tena kujiuliza ni kwa namna gani utaitafuta hiyo milioni 100 ili uweze kuanza tena, utajikuta unakata tamaa na kushindwa kuendelea mbele. Na ndiyo maana naendelea kusisitiza kwa nguvu zangu zote kwamba anza na kile ulichonacho, fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Wengi leo hii unaowafahamu kama wabunifu wakubwa sana duniani, wafanyabiashara wakubwa, sio kwamba walianza na ukubwa unaofahamu leo hii. Walianza na udogo wao kwa wakati huo, walianza na rasilimali walizokuwa nazo, wakafanya yanayowezekana kabla ya kuja kufanya makubwa zaidi ambayo yalikuwa hayawezekani. Wengi sana tunamfahamu Bill Gates, na pengine utakuwa umesikia au kufuatilia kwa ukaribu zaidi historia ya Steve Jobs. Hawa ni miongoni mwa watu waliofanya makubwa na hasa kwenye ulimwengu wa kompyuta. Na tunavyomzungumzia Steve Jobs, ni mmoja wa watu waliofanya makubwa sio tu kwenye ulimwengu wa kompyuta peke yake, na hata kwenye hizi simu ambazo leo hii tunazitumia sana na tunazitumia kwa wingi. Steve Jobs ndiye mgunduzi wa hizi smartphone za kupangusa za kwanza, ambapo alitoa simu yake kubwa, simu janja ya kwanza mwaka 2007. Lakini ukifuatilia historia yake utagundua kwamba hakuanzia hapo 2007. Miaka ya 1976, miaka ya 1977, kijana huyu Steve Jobs pamoja na rafiki yake Steven Wozniak wote kwa pamoja katika karakana ya baba yao ndipo walipopata wazo la kuwa wanatengeneza kompyuta. Walikaa katika karakana ya baba yao. Kama Kiswahili kidogo kimekuchanganya, karakana kwa lugha rahisi, kwa lugha ya kuazima tunasema kwamba ni garage. Kwa hiyo walikaa katika garage ya baba yao Steve Jobs, na kwa mara ya kwanza wakaanza kufanyia kazi kompyuta yao ya kwanza. Leo hii ukichukua ile kompyuta ukaiweka mezani kwao na ukachukua toleo jipya kabisa la kompyuta za Apple ambalo limetoka juzi juzi na kwenda navyo sambamba, utagundua kwamba ile kompyuta ya mwaka 1977 huwezi hata kuitumia. Na kama utaweza kuitumia, basi utagundua kwamba ina vitu vingi ambavyo ni vya viwango vya chini mno ukilinganisha na kompyuta tunazozitumia leo hii. Lakini hawa vijana wa miaka hiyo akina Steve Jobs hawakusubiri mpaka wawe na kila kitu ili waweze kufanyia kazi ndoto yao kubwa ya kutengeneza kompyuta. Walianza na kile walichokuwa nacho kwa wakati huo, wakafanya yaliyokuwa yanawezekana kwa wakati huo kabla ya kufanya ambayo yalikuwa hayawezekani. Walichokuwa nacho ni nini? Walikuwa nao ujuzi, walikuwa na gereji ya baba yao. Steve Jobs alikuwa na uwezo wa kufanya masoko, lakini pia rafiki yake Wozniak alikuwa na uwezo wa kutengeneza kompyuta.
Hivyo ni vitu walivyokuwa navyo. Kwa hiyo kila mtu alitumia kile alichokuwa nacho kufanya kilichokuwa kinawezekana kwa wakati huo, kabla ya baadaye kuja kufanya yasiyowezekana. Kama umenifuatilia vizuri, utagundua kwamba ninachotaka kukwambia siku ya leo na ninachotaka kusisitiza ni kwamba usiishie njiani katika kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa, na wala usisubiri mpaka uweze kuwa mkamilifu ili uweze kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Duniani hakuna ukamilifu. Tukiendelea kuusubiria ukamilifu ili tuweze kuanza, huu ukamilifu tunaweza tusiupate mpaka siku tunaingia kaburini. Ninasema hivi nikiwa namaanisha kwamba hamna kitu chochote ambacho kimekamilika. Hamna kazi yoyote ambayo imekamilika. Ndiyo maana kila mara kazi zinahitaji kuendelea kuboreshwa zaidi. Tukichukulia tu mfano wa wimbo wako wowote ule unaoupenda, utagundua kwamba ule wimbo, msanii yule yule aliyeimba ule wimbo, leo hii akirudia kuimba huo wimbo, hawezi kuimba kama alivyoimba mara ya kwanza. Kuna maboresho ambayo anaweza kuyafanya. Ndiyo maana kwenye baadhi ya nyimbo, baada ya wimbo ule kuwa umetolewa, huwa pia kuna vibonzo vingine zaidi ambavyo huwa vinakuja kutengenezwa baadaye. Utagundua mara sijui tena msanii yule yule amerudia ule wimbo ule ule katika namna ya tofauti. Hii yote ni kuonyesha kwamba ule wimbo tokea mwanzo ulikuwa haujakamilika. Kazi nyingine za sanaa, kwa mfano waandishi wa vitabu, huwa hawaandiki kitabu kimoja na kuishia pale pale. Badala yake, baada ya kuwa wameandika kile kitabu chao cha kwanza, kitabu hicho hicho huwa unakuta kwamba kinakuwa na toleo la pili, toleo la tatu, toleo la nne na pengine hata mpaka toleo la 20 na hata zaidi. Hii ni kuonyesha kwamba hawa watu hawakuwa tayari kipindi hicho kuzika ndoto zao, na kwa sababu hawakuwa tayari kuzika ndoto zao, walianza na kile walichokuwa nacho kwa wakati huo, wakafanya kile kilichokuwa kinawezekana kabla ya kuja kufanya ambayo yalikuwa hayawezekani. Ukweli ni kwamba mwandishi anayesubiria aje atoe toleo la 20 kabla ya kutoa toleo la kwanza, ni ukweli pia hata kuja kutoa toleo lolote. Kompyuta tunazozitumia leo hii sio kamilifu, na hii ni kwa sababu watengenezaji wa hizi kompyuta hawakusubiria wawe wakamilifu. Simu tunazozitumia leo hii sio kamilifu pia. Hii ni kwa sababu watengenezaji wa hizi simu hawakusubiria wawe wakamilifu ili waanze kutengeneza hizi simu. Badala yake walianza na kile walichokuwa nacho, wakafanya kile kilichokuwa kinawezekana kwa wakati huo, kabla ya baadaye kuja kufanya ambayo yalikuwa hayawezekani. Utagundua kwamba simu yako ambayo unaitumia leo hii, kama ulinunua miaka miwili mitatu iliyopita, leo hii kumeshakuja toleo lake jingine na jingine na pengine hata mara tatu au hata mara nne zaidi. Ni kwa sababu zama zimebadilika, dunia imebadilika pia, na kuna kasi kubwa inaendelea katika eneo la ubunifu, kuna kasi kubwa inaendelea katika uzalishaji, kuna vitu vipya vinazidi kugundulika kila siku. Kwa hiyo watengenezaji wa hivi vifaa hawana budi kuweza kuendana na hiyo kasi, La sivyo wataachwa nyuma. Hakuna mtengenezaji wa kifaa cha simu au kompyuta ambaye anasubiria awe na kila kitu ili aweze kuanza, ambaye anasubiria uvumbuzi na gunduzi zote ziwe zimefanyika ili aanze. Badala yake wanaanza na kile walichonacho kwa wakati huo, wanafanya kinachowezekana kwa wakati huo, na baadaye wanakuja kudandia teknolojia kulingana na inavyokuwa inazidi kujitokeza. Upo tayari na wewe kufanya hivyo? Anza sasa hivi. Anza na kile ulichonacho. Fanya kinachowezekana sasa hivi kabla ya kuja kufanya yasiyowezekana. Umekuwa nami rafiki yako ukweli Godius Rweyongeza. Unaweza kujipatia nakala za vitabu vyangu ambavyo unaweza ukavipata mtandaoni au ukavipata kwa kuwasiliana na namba ya simu alama ya kujumlisha 255 684 408 755. Nikushukuru sana kwa muda wako. Hakikisha kesho unarudi hapa hapa kwa ajili ya somo jingine. Uwe na wakati mwema.